Kwa jina naitwa Mwalimu Deogratias Mwambuzi, ni mkuu wa shule ya sekondari Tabora wavulana. Katika kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, kwanza awali ya yote tunatambua wazi kwamba baba wa taifa alisoma katika hii shule. Na baba wa taifa alisoma katika shule hii toka mwaka 1937 mpaka mwaka 1942. Sisi kama shule mara nyingi siku hii ya kumbukizi mara nyingi huwa tuna activity mbalimbali ambazo huwa tunazifanya. Kwa mwaka huu 2020 tunachokifanya hapa shuleni, tuna mdahalo na wanafunzi wakijaribu kuyazungumza yale ambayo baba wa taifa alikuwa akiyasisitiza. Na kwa bahati nzuri tunayo hapa sisi shuleni kuna nukuu nyingi sana za baba wa taifa ambazo aliziandika na zimebandikwa kuizunguka shule. Na mara nyingi hizo nukuu mara nyingi ukiziangalia zinajaribu kuzungumzia masuala ya rushwa, zinazungumzia utii na maadili kwa wananchi wa Tanzania, zinazungumzia namna ya kulikomboa taifa letu kwa kutumia elimu na kutuasa kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii ili maendeleo ya nchi yaweze kupatikana. Lakini pia nukuu hizo zinajaribu kuonyesha kwamba tuwe makini kwa sababu kuna watu wa nje wanaweza kututumia kwa ajili ya kutufanya sisi tugawanyike ili waweze kututawala zaidi. Na ndio maana sasa wanafunzi wanajaribu kufanya mdahalo wa yale ambayo baba wa taifa alikuwa akiyasisitiza. Udhibitisho wa mwanafunzi yoyote yule kama amesoma katika shule fulani huwa ni kitabu cha kusajiliwa. Kumbe tuna kitabu ambacho baba wa taifa alisajiliwa katika shule hii tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1937 na namba yake ya usajili ni 590, ikiwa na maana kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa 590 kusajiliwa katika shule hii toka ilipoanzishwa mwaka 1925. Kumbe yeye alikuwa ni mwanafunzi wa 590. Kwa hiyo ndio udhibitisho halali wa kwamba baba wa taifa alisoma katika shule hii. Lakini si baba wa taifa tu, tunatambua wazi kwamba tuna mihimili mitatu. Kuna serikali, kuna mahakama na bunge. Hasa waasisi wa hayo yote, yani muasisi wa serikali ambaye alikuwa rais wa kwanza Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere, Adam Msafi Mkwawa alikuwa spika wa kwanza wa bunge. Kielelezo cha kufata nyayo za baba wa taifa, asilimia kubwa ya wanafunzi waliosoma shule hii mara nyingi wamekuwa watetezi, mara nyingi wamekuwa viongozi wenye maadili, na ndio sifa pekee ambayo taifa la Tanzania linajivunia. Mwanafunzi anayesoma katika shule hii, hata tu mwalimu anayefanya kazi katika shule hii, asilimia kubwa na maadili, kwa sababu unapoishi mazingira kama haya, unaona kila unapopita sehemu unaona unaambiwa kwamba unatakiwa uishi katika mfumo wa namna fulani. Kwa hiyo hata wanafunzi ile spirit ya uzalendo, spirit ya kutetea nchi, spirit ya kuihangaikia nchi, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na maendeleo. Mara nyingi wanafunzi wanaosoma katika shule hii, hata sisi walimu tunapenda kuwasisitiza, lazima tujifunze utii wa nchi, lazima tujifunze uzalendo. Tunatambua baba wa taifa alikataa masuala ya rushwa. Kwa hiyo mara nyingi hata sisi tunawafundisha. Ndio maana unapoingia hapa shuleni ukiangalia sasa hivi kuna kibao kinaonyesha kwamba hapa rushwa haitakiwi.
Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Ni siku ambayo binafsi mimi kama mkuu wa wilaya nimeamua kuitumia kwa ajili ya kuendeleza yale mazuri ambayo Baba wa Taifa alipenda kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwekeza kwenye elimu. Tunaweza tukaona kabisa kwamba leo hii nimeweza kukabidhi matofali 8,000 pamoja na mifuko ya simenti ya saruji 154. Hapa ni sehemu ambayo Baba wa Taifa alisoma. Ni sehemu ambayo Baba wa Taifa ameweza kuacha alama, na ndio maana mnaweza mkaona mimi kama kiongozi, kama mkuu wa wilaya, baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya, mojawapo ya initiative ambayo nilianzisha ilikuwa ni pamoja na kujenga uzio katika shule hii ambayo ni ya kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wa Tanzania, leo hii kwenye kumbukizi ya miaka 21 ya kifo cha Baba wa Taifa, ni takriban siku 14 zimebaki. Siku 14 zimebaki tufanye uchaguzi mkuu kwa ajili ya kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Niwaombe sana Watanzania, tumuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo. Baba wa Taifa aliamini katika uongozi thabiti.